Kama utakumbuka, hivi majuzi nilikuonesha ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande hiki cha Mwanza kuelekea Isaka Kahama, lakini kipande ambacho nilikuonesha ni maunganishio ya daraja la juu katika eneo la Mswahili ambalo linapatikana hapa jijini Mwanza katika barabara ya Kenyatta. Sasa leo ninayo habari nyingine njema. Picha ambayo unaitazama hapo ni kichwa kimojawapo miongoni mwa vichwa 17 vya treni ya kisasa ambayo inatumia umeme, tumezoea kuita SGR, ikiwa kwenye hatua ya mwisho ya matengenezo nchini Korea Kusini kabla ya kuwasili nchini kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri kupitia reli hii ya kisasa SGR. Itakumbukwa tayari kichwa kimoja kimekwisha wasili hapa nchini tangu Novemba 2 mwaka jana 2023, huku kichwa kingine kikiwa kwenye hatua za majaribio nchini Korea Kusini kabla ya kuwasili hapa Tanzania hivi karibuni. Hii yote ama hatua zote hizi ni miongoni mwa jitihada ambazo zinafanywa na serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha shirika la reli nchini TRC ambalo limedhamiria pia kuimarisha huduma ya usafiri wa reli ya kisasa SGR kwa ajili ya kurahisisha pia huduma za usafiri na usafirishaji. Kumbuka huduma hii ikianza kufanya kazi, basi hata masaa ya kusafiri barabarani yatapungua, na tumedokezwa ya kwamba tayari mambo yameanza kunoga kipande cha Dar es Salaam kuelekea Morogoro, lakini pia baada ya hapo kutakuwa na kipande kingine Morogoro kuelekea Dodoma, na baadaye maunganishio yote hayo basi yatakuwa yakifanyika na SGR, reli hii ya kisasa ambayo itakuwa inatumia nishati ya umeme itafika hadi hapa Mwanza. Endelea kukaa karibu na BMG Online TV, naitwa GB Pazo. Tuendelee kujuzana zaidi taarifa mbalimbali hapa nyumbani Tanzania.